Bwana sawa, mwanamichezo mwenzangu, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, na kwenda kuletea taarifa za kimichezo. Taarifa ambayo nakusogezea hivi sasa ni taarifa ya EPL. Ama kweli leo kipofu ameona mwezi. Tumeshuhudia Manchester City wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Leicester City. Mashabiki wengi wa soka wa Man City walikuwa kama washaikatia tamaa timu yao, lakini leo baada ya kupata ushindi kidogo tumeona mashabiki wakiongea, wakipiga kelele, wakiona kama matumaini yanaendelea kurudi, matumaini yanaendelea kurudi. Lakini ukiachana mchezo huo wa Leicester City dhidi ya Man City, kuna mchezo mwingine ulikuwepo, Tottenham dhidi walicheza dhidi ya Wolverhampton na ikatoka sare mabao 2-2. Lakini kwa upande wa Everton wenyewe walipoteza dhidi ya Nottingham Forest kwa mabao 2-0. Crystal Palace wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Southampton. Fulham na FC Bournemouth wametoka sare ya 2-2. Hayo ndio matokeo ya EPL yamekaa katika staili hiyo. Lakini katika msimamo imekaaje bwana? Majogoo wa Liverpool bado wako mbele kabisa pale katika msimamo wakiwa nafasi ya kwanza wana pointi 42. Nottingham Forest wana pointi 37. Arsenal washika mitutu wa London wenyewe wana pointi 36. Lakini kwa upande wa Chelsea wao wana pointi 35. Vipi kuhusu Man City wenyewe wana pointi 31. Ama kwa hakika Man City wanahitajika kurudi katika fomu yao. Ili warudi katika fomu yao wanahitajika kila mchezo unaokuja ucheze kama finali. Lakini kwa mwalimu Pep Guardiola amesema bwana, kinachowakuta hivi sasa ni changamoto za kimpira. Kila timu duniani zimekuwa zikikumbwa na hizi changamoto. Lakini nafasi ya sita ni Southampton, nafasi ya saba ni Newcastle, nafasi ya nane Fulham, nafasi ya tisa Aston Villa, nafasi ya 10 Brighton, 11 ni Tottenham, nafasi 12 ni Brentford, 13 West Ham, 14 Manchester United, 15 Crystal Palace. Ngoja tu watu wazungumzie kidogo Manchester United na wenyewe. Bwana, Manchester United wenyewe wapo nafasi ya 14 wakiwa na pointi zao 22 mpaka hivi sasa. Ama kwa hakika hii timu tuseme sijui inaenda kuuzwa ama vipi? United mpaka hivi sasa haijarudi katika fomu yake mpaka hivi sasa, japokuwa mashabiki wa United bado wanaendelea kuongea kweli kweli, lakini United ya mwalimu Alex Ferguson, United ambayo ilikuwa na mafanikio kweli kweli, ilikuwa inakusanya vikombe, mpaka hivi sasa hali ni zofu, ni hali ni mbaya kweli kweli. Hatujui shida sana nini. Ule ugonjwa wa United na wenyewe tunaona mpaka hivi sasa wanakwenda kumkuta Pep Guardiola bwana na City yake. Japokuwa mashabiki wa soka wa Man City wanajitetea, wanasema kwamba changamoto ambayo inakuta hivi sasa ni kutokana kwa baadhi ya wachezaji wao ambao ni key player wanakosekana. Je, hii ni sahihi msikilizaji wa Ipinda Online TV ama unajitetea tu? Basi kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe, usisahau comment. Ukiingia hapo YouTube tu ukiandika Ipinda Online TV utatupata hapo kama kawaida. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Muhimu endelea kushare, muhimu endelea kulike na kucomment. Support yako ni ya msingi kweli kweli, na uwe na wakati mwema.